Global Exclusive.
Yes, mtazamaji wa Global TV, hii hapa ni exclusive nyingine. Mimi naitwa Aaron Felix, huyu hapa ni KESI Ally, mtanange ambao uliotoka kumalizika muda si mrefu kati yake yeye na Mfaume Mfaume. Kwanza hongera kwa kumaliza round.
Asante sana kiongozi.
Unamzungumziaje kwanza mpinzani wako?
Mfaume Mfaume namzungumza ni bondia wa kawaida tu, hana changamoto ya kunitisha mimi. Kwamba hata kama nikisema nirudiane nao hata leo kama promoter anaweka tena pambano mimi naye Mfaume Mfaume. Mfaume hawezi tena kutoboa. Kwa sababu ana madhaifu mengi, kwa sababu mimi ndo mara yangu ya kwanza kukutana naye. Nishasaini naye mkataba mara mbili. Mara ya kwanza kanikataa, mara ya pili nimesaini naye mkataba akaja kukutana na Deo Samueli. Afu baadaye akaja akachana na Abu Pengo. Wote mkataba nisaini naye mimi lakini kanikimbia. Leo hii namshukuru Mungu nimekutana naye na makocha wangu amenitrain vizuri. Kocha wangu mzazi na kocha wangu mwingine hapa Ibra, wote wamenitrain vizuri kwamba niko vizuri. Ndio maana wote mashabiki wote muona wamenishangilia mimi. Nilivyomaliza tu pale, ila bahati mbaya tu niliteleza.
Inafahamika kwamba KESI Ally ni moja kati ya mabondia wazuri sana kwa sasa hivi kwa Tanzania. Ukiwazungumzia orodha na ukipanga orodha ya mabondia, basi jina lako lazima liweze kutajwa. Unalizungumziaje kwanza hili pambano lako? Huoni kwamba ni pambano ambalo unaweza kumpa pointi mpinzani wako kwa muda mrefu sana?
Hapana, kwa yaani watu wenyewe wameona, yaani watu wameona kazi nilofanya. Yaani mimi siongei kwamba najisifia, watu wengi wameona kazi na watu wamenishangilia, wameniambia kwa madogo naweza. Unaona kwamba vitu vidogo vidogo tu ambavyo niliteleza tu pale kwa bahati mbaya nikadondoka, ndo ushindi amechukua yeye. Lakini ningemaliza naye asingechukua ushindi. Yaani ile ilikuwa inatoka draw. Ndio maana hata watu wengine walioshangaa na Mfaume kashinda walishangaa sana. Kwa hiyo walijua kama pale itatoka draw. Sasa bahati mbaya tu niliteleza. Katika michezo vitu kama hivi vipo. Unaona, asikubali kushindwa si mshindani.
Tutegemee nini sasa kitu kutoka kwako kipi zaidi?
Yaani nategemea kwamba promoter kama atatokea tena waweke pambano tena mimi na yeye. So yeye tu bondia yoyote anajua yeye ni mkali. Mimi nipo tayari mpaka sasa hivi kucheza naye.
Nitajie mabondia watatu ambao wewe unatamani upigane nao kwa weight yako wewe.
Wapo wengi tu sana.
Kama
Wapo wengi tu sana. Wapo wengi. Unaona, nataka hata nirudie naye wewe Mfaume Mfaume, kuna wale akina Bibu Pengo wale wote na watamani wale. Unaona, wapo wengi tu, ndio maana nikiomba kutajia bado kutajia mpaka kesho ndugu mtangazaji, lakini wapo wengi. Kwa kama unajitokeza kupambana na mimi KESI Ally, mimi nipo tayari. Makocha zangu hao hapa wapo, wawafuate, ongee nao, tuingie kazi, tufanye kazi.
sasa, okay, unazungumziaje mwamko wa mchezo wa ngumi? Na leo hii tumeshuhudia karibia Watanzania uwanja huu wa Uhuru wameujaza kisawasawa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mchezo wa ngumi sasa hivi unaamka tofauti na zamani miaka ya nyuma walikuwa wanacheza wenzetu, lakini sasa imekuwa na changamoto kubwa. Kwa hiyo tunamshukuru sana waziri wetu, waziri wa habari na michezo Mheshimiwa Mwakyembe, tunamshukuru sana kwamba kafanya changamoto kubwa, na vile tunamshukuru rais wetu Magufuli kwamba anasimamia michezo yetu, na vile tunafurahi sana waziri wetu Kassim Majaliwa kwamba wanafanya vizuri michezo yetu ya ngumi. Kwa hiyo sisi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Poa poa, umetisha mwana.
Basi haina noma ndugu.
Asante sana. Poa poa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.